Excellency, nataka kusema nimeona propaganda nyingi kwa watu ambao wanataka kuharibia watu wa Mount Kenya jina, wale walikuwa wanakuitisha pesa, Your Excellency, and the people who follow them. Ati ukikuja mkutano Mount Kenya, ati wale watu wanakuja mkutano wamelipwa. Your Excellency, the people who are here today wako hapa kwa sababu ya soko yao. Kweli uongo? Tuko hapa leo kwa sababu ya barabara zetu. Kweli uongo? Tuko hapa leo, Your Excellency, kwa sababu ya ile hospitali yetu ya Chuka General ambayo governor amekuelezea tunataka iwekwe machine za ICU. Ukweli uongo? Your Excellency, this the reason these people are here. So yule mtu alizoea kuitisha 10 billion, alafu anadhani kila watu ni wa kuitisha pesa. Oh, ati mkienda mkutano mlipo 5,000, mlipo 2,000, kumbafu ya mtu. Yeye amezoea kuitisha pesa, sisi tumekuja kwa sababu ya maendeleo. Ya mwisho, Your Excellency, wakijaribu kupiga huyu deputy president ati lecture, ati deputy president apigani na rais. That man should stop lecturing Kindiki on how to work. Alijaribu njia yake, si alijaribu njia yake na tukaona formula yake ya 10 billion na malingo na kiburi ilimfikisha wapi? Hiyo ndio anataka kufunza Kindiki. Akwende sana huyu Kindiki. Wangapi wanaambia rais asanti kwa kutupatia Kithure Kindiki akuwa deputy president? Ya mwisho, Your Excellency, nataka kukuambia maneno ya huyu Ichung'wah huyu. Niliona juzi jana ati watu wanapigia huyu majority leader kelele. Your Excellency, huyu majority huyu akishika biashara yako pale bungeni, this is a machine. Akisema isonge inasonganga pale bunge kusonga. Tunataka kuambia Ichung'wah aendelee na kazi. Wangapi wanasema Ichung'wah aendelee na kazi? Ichung'wah endelea na kazi na ushikilie serikali. Ya mwisho, Your Excellency, nikimaliza, kuna technical yetu, Your Excellency. Ile Chuka technical yetu, Your Excellency, leo wanakuomba, walikuwa wamekuja kukuomba mambo tatu. Ya kwanza ni hostel. Nataka niwaambie leo, Your Excellency, wewe unafanyanga kazi kabla hujafika. Hiyo hostel ilitangazwa holiday. So hiyo umemaliza, Your Excellency. Ya pili ni barabara. Wewe ulitangaza hiyo barabara kabla hatujakuja kuitisha. Ukatangaza kilomita 5, tulikuwa tunataka 19 na najua hata hiyo imebaki 14. Wewe ni kiongozi, itawezekana. Ya mwisho walikuwa wamekuja kukuomba bus, lakini nikasema pia mimi nikasema, Your Excellency, si lazima mimi nikufanyishe kila kazi. Mimi hawa technical nimenunulia hawa bus, next week itakuwa huko technical. Hiyo nimenunua, Your Excellency. Ile bus, Your Excellency, nitakuomba ni moja. Hawa watu wa hapa Chuka Town ndio wako na watoto DMB, ndio wako na watoto Township, ndio wako na watoto Kibumbu, na hawa ni mahasla, Your Excellency. Na ni primary ziko na watoto 3,000, 2,000, 4,000. Tumekubaliana na PS Hinga, Your Excellency, kwamba atatutengenezea hizo mashule kidogo. So wewe ukitutengenezea mashule, Your Excellency, nitaomba utatutumia Kimani Ichung'wah akuje atununulie basi ya hizi mashule za town. Za hapa tu town ndio watoto waweze kuzunguka. Ya mwisho, Your Excellency, ni wakulima wa kahawa. Kuna wakola walikuja hapa wakabomoa zile minanda za kahawa. Watu wetu hawana mahali ya kuwekelea kahawa, Your Excellency. So mimi, Your Excellency, nakuomba only 50 million tutengeneze hiyo minanda ya kahawa, watu wetu warudi kwa kahawa vizuri. Tuko pamoja? Niwaulize watu wetu, wangapi wanataka tuendelee kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto? Na sasa niulize jameni, kuna watu nasikianga kila siku wakisema oh mlima, oh mlima, nauliza kwani wako na mlima yao? Si ni mlima? Si ni mlima? Si sisi ni mlima? Si sisi ni mlima? Na tumesema Ruto 5, 10 bila na pato 5. Mungu awabariki.
Sema tu jambo.
Mheshimiwa Rais, langu ni kukushukuru kwa kufika hapa na kukushukuru sana sana sababu ya yale tumesema sana sana kuhusu Lindi Bridge. Mambo ya Igambang'ombe, mimi nakuomba Igambang'ombe ward ikuwe gazetted kama township area, ndio wafanyikazi wa huko wapate zile vitu wanataka kule Igambang'ombe. Asante.
Hata na nyinyi, huyu mrembo ni mama jameni. Mama msimpigie kelele sana. Ndio? Bas, niko hapa na viongozi wengine wengi. Na nyinyi mnajua bado tuko na mkutano ingine Runyenjes, bado tuko na mkutano ingine ya kufungua soko Runyenjes, na bado tuko na mambo ya stima kule Embu Town. Pale tuko na Mheshimiwa Lindikiri kutoka hapa Buuri, mpigeni makofi. Tuko na Daktari Mutunga, chairman wetu wa agriculture, anatoka hapa Tigania West. Niko hapa na Muthoni, nominated MP. Niko hapa na Bwana Kanga, DG wetu wa KWS. Niko na Kilemi ambaye ni PS wangu wa mambo ya cooperatives. Niko hapa na mrembo anaitwa Petsy kutoka hapa, PS wangu wa mambo ya blue economy. Niko na Mary Muthoni, PS wangu wa mambo ya afya. Niko hapa na Mporo wa Buuri kutoka kule Tigania. Niko hapo na GG Murugara, mbunge wetu wa Tharaka. Niko na Karen Nyamu kutoka Nairobi. Niko na baba yao Mheshimiwa Kareke Mbiuki kutoka hapa Mara, mpigeni makofi. Niko hapa na Sabina Chege Wanjiru kutoka Murang'a. Niko na Mo Fire ambaye ni seneta wetu wa kutoka hapa Tharaka Nithi. Niko na Mama Kailemia, mama wa county wa kutoka Meru County. Niko na Sudi hapa kutoka Eldoret. Niko na Bongo ambaye ni mtu wa area hii. Na sisi wote, na niko na MCA wa area. MCA wetu anaitwa Mureithi Gaturo, yuko area. Bwana MCA, masaa imetunyanyasa, pole sana mheshimiwa. Na spika wetu Babu yuko hapa, mpigeni makofi. Na niko na Kimani Ichung'wah jameni, ambaye kiongozi wetu wa wengi kule bunge. Sisi wote ni ndugu moja, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Tuko na mrembo mwingine huko, sijui ni nani. Tuko na mrembo mwingine hapo, akae hapo, ako chonjo. Asanteni sana Tharaka Nithi, Morongo, Abu Dharime, na niko na kuja.